Niseme nisiseme? Sasa hao 135, ninayo zawadi nyingine kubwa. Niseme nisiseme? Amini usiamini, katika mkutano huu tunampokea mwenyekiti wa Chadema mkoa Mwanza, Peter Andrea Matioko yuko hapa. CCM oye! Mwingine tunayempokea ni Andrea Masenya, katibu uenezi wa Chadema kanda ya Victoria, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria Chadema. Mwingine tuliye naye ni Halidi Sulemani Haushi, katibu wa Chadema msingi kanda ya Victoria, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria. Mwingine tuliye naye ni Shani Saidi Charles, yeye ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Ilemela. CCM oye! Kwa hiyo hawa kama wapo wasogee. CCM oye! Lete wimbo mzuri, aingie mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza. CCM oye! Hapo tumepika kwenye mshono wenyewe. Join, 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 join. CCM oye! Kwa hiyo Peter, watambulishe wenzako na wewe useme, na yule wa kanda mmoja aseme, lakini kila mmoja angalau atasalimia, ila wewe utasema kwa niaba ya wenzako na mwingine wa kanda aseme. Karibu sana Peter.
Mheshimiwa Amos Makalla, sisi kule kwetu tumezoea nginja nginja. Tumezoea nginja nginja. Mheshimiwa, mimi naweza nikasema tu kwamba naitwa Peter Matioko, niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria na vile vile mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela wa Chadema. Tumefanya tafakari kubwa kidogo, especially wiki hii, kama siku mbili tatu zilizopita, nikafanya tafakari kubwa sana ya namna ambavyo mimi kama kiongozi natakiwa kuchukua hatua. Chama chetu nilichokuwepo, kiukweli tumebaki sasa chama cha kiharakati. Tunaposema tunazuia uchaguzi usifanyike, kwa mtu mwenye akili kama mimi inaweza kukutafakarisha sana. Labda tumekosa ushawishi kuishawishi serikali na kukubaliana na matakwa ambayo sisi tunatamani yao, ili tuweze kushiriki katika uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Sasa kama tumekosa ushawishi na matakwa yetu yakaonekana kama ni matakwa yasiyofaa, tukakataliwa, tunakwendaje kuzuia uchaguzi? Tukiulizana, tunawezaje kuzuia uchaguzi? Tuna mekanizmu gani ya kuzuia uchaguzi? Aingie akilini. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa Na kwa muda wa siku chache nimeona niende au nijiunge na Chama cha Mapinduzi kwa hiari yangu na sio kwa vitisho, sio kwa kutishwa na mtu. Nimeona nijiunge na Chama cha Mapinduzi leo tarehe 2 mwezi wa 5 2025. Kwa hiyo naombeni mnichukue, mnitumikishe, nifanye kazi na nyinyi tuweze kujenga nchi yetu.